Michezo ya Jumuiya ya Madola iliyobeba ujumbe wa uwepo wa New World Order chini ya utawala wa Shetani ama Lucifer. Mnyama anayejulikana kama nyati ama bull kwa lugha ya kigeni ndiye aliyekuwa kivutio kikubwa, ndiye aliyekuwa kielelezo cha kufunguliwa kwa mashindano hayo. Mbele yake huyu mnyama ni dada anaitwa Stella, ni dada mwenye asili ya bara la Afrika. Mnyama huyu amepambwa na rangi nyekundu kwenye macho yake na ndani ya mwili wake. Rangi hizo zinaashiria ni hasira, hivyo anapokuwa na hasira anakuwa na rangi nyekundu, na anapokuwa kawaida amefurahi anabadilika na rangi nyeupe. Lakini unajua kilichomkasirisha na unajua kinachompa furaha? Tega sikio. Kundi la vijana wakiwa wamesimama mbele ya mfano wa mnara wa Babeli, ambapo wamenyoosha taa juu, na taa hizi ni taa zinazotokana na mawe yanayojulikana kama Crystal Shade. Mawe haya huwa na manukato ambayo mara nyingi hufanya mnyama huyu ama Lucifer kutulia. Mwanga wa mawe haya na manukato ndiye yalisababisha hata moto uliokuwa ukiwaka kwenye mfano wa ule mnara wa Babeli kuzimika. Lakini kabla sijaendelea, naomba niweke nukta nikukumbushe. Chukua kitabu chako cha Biblia, nenda kasome kitabu cha Ufunuo 17 na mstari wa 4, na hapo utakutana na habari za mwanadada anayefanana kabisa na mwanadada huyu. Mnyama huyu bado amejawa hasira. Binti Stella anajaribu kumkaribia akiwa ameshika Christ Shade, akiamini anaweza kutuliza hasira za mnyama huyo. Vijana hawa wanaonekana wakiwa wameketi chini na huku wameshikilia na kunyenyua mawe hayo ya Crystal Shade, ambapo manukato yake ni faraja kwa Luciferian ama shetani, ambapo mnyama huyu anayasujudia na kuinama chini ili kuweza kuvuta harufu hiyo. Akina mama waliovalia sare zinazosemekana ni sare za kichawi waliweka mikono yao vifuani na kuinamisha vichwa vyao kuonyesha heshima kwa mnyama huyo. Hasira ya mnyama ilipelekea kuvuja damu kwenye macho yake, ishara ya kuwa na jeraha kubwa ndani ya mwili wake. Wakati hayo yakiendelea, wengine waliokuwepo wamemzunguka mnyama huyo walianza kuonyesha ishara za kuweka pembe kwa kutumia mikono yao kwenye vichwa vyao, ishara inayowakilisha utawala wa Illuminati ama utawala wa kishetani. Jitihada kubwa zilifanyika. Mnyama bado anaonekana kukasirika. Vijana hawa wameweka mkono mmoja kifuani na mwingine wameunyoosha mbele, ni ishara ya kupeleka ama kuunganisha nguvu zao dhidi ya mnyama huyo. Hatimaye mnyama anabadilika, macho yake yanakuwa ni meupe, mwili wake ndani unakuwa ni mweupe, na ndipo hapo ishara ya kufurahi kwake ilipoanza kutimilika. Lakini je, lengo la mnyama lilikuwa limetimia? Mataifa mengine yalijumuika kucheza mbele ya mnyama, yakafanya kila aina ya sarakasi, kila aina ya kudance, ili waweze tu kumfanya mnyama abaki kuwa na furaha. Lakini yote hayo hayakufua dafu, maana mnyama hakuyahitaji hayo, isipokuwa kuna jambo alilihitaji. Je, ungetaka kulijua? Walioyafanya mbele ya mnyama yakamuudhi tena mnyama, huku wao wakidhani wenda wangemfurahisha. Jitihada za kumpoza na kumfanya mnyama atulie zikaanza upya, na baadaye mnyama huyu hakuonekana kuridhishwa na jitihada hizo. Kilichofuata ni hiki: mataifa rafiki na shiriki katika michezo hiyo wote walikwenda kumuinamia mnyama, yani kumsujudia mnyama huyo aina ya nyati, na ndipo furaha yake ilipotimilika, na hapo akaonekana kurudi tena katika hali ya kawaida, na ndicho alichokitaka, na baadaye kuanza safari ya kutoka katika eneo hilo na kuacha michezo iendelee. Swali la TanAfrica TV: je, na wewe taifa lako ni moja ya nchi zinazounda nchi wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Madola? Kama ndivyo, mambo haya tunatakiwa tuyasahau. Utu wema, uadilifu, amani na upendo wa dhati, vyote hivi havitopatikana, maana viongozi wa mataifa haya Wameshakinywea kikombe cha uharibifu, wamekisujudia tayari, na hivyo wamesaini mikataba ya kutekeleza maagizo ya wakubwa wao, na ndiyo sababu ukawaona wamemsujudia mnyama huyu, na ndipo mnyama huyu akakubali michezo hiyo iendelee. Utawaona wamevaa makoti na matai na mahijabu, lakini wote ni wafuasi wa huyu mnyama. Hawatoweza kuitenda kweli na wala kuitenda haki. Mwenye sikio na yasikie maneno haya. Sauti unayosikia ni ya Simon Mzwanda, TanAfrica TV. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tukutane tena katika kipindi kijacho tutakapoendelea kukuchambulia mazito yaliyojificha.